Hii ni Maisha Kamili, uyaone maisha.
Twakufungulia Biblia
Rafiki yetu, mtazamaji wetu, tunakukaribisha sana katika masomo haya. Tunaendelea na masomo yetu, tuko kwenye somo la tano, tunaendelea na somo linalosema Pasaka, na siku ya leo Jumatatu ndio sasa tunaangalia Pasaka yenyewe, Passover.
Pasaka. Amen.
Kabla tujaendelea, tupate kuomba. Baba yetu mwema na Mungu mtakatifu, tunalitukuza jina lako kwa wema wako. Asante kwa sababu umeturuhusu tuendelee na masomo haya. Tupe usikivu ukiwa mwalimu wetu, tuelewe sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina. Mungu akitaka kupiga piga sawa sawa, anatoa taarifa, lakini sio tu taarifa kwamba nitapiga, lakini anatoa pia na njia ya kutokea.
Natoa taarifa.
Kama hutaki kupiga, ushaona mzazi yule anasema, yani kesho kama hii kazi hujafanya jioni hutakula, lakini asubuhi pia anakuachia, anakupatia msaada wa namna unavyoweza kuifanya hiyo kazi ili uepuke hiyo adhabu.
Njaa.
Sasa Mungu ndicho anachokifanya, anatoa maelekezo ya Pasaka.
Ndio.
Twende kwenye Kutoka 12 mstari wa kwanza mpaka 20, lakini tutarukaruka kidogo.
Kwanza mpaka 20.
Tuangalie haya maagizo ya wokovu, namna ya kuepa ghadhabu, pigo la mwisho yanavyotolewa.
Bwana akamwambia, no,
Bwana kanena na Musa kutoka huko Mwanzo, tuko Kutoka sasa 12.
hapo niko Mwanzo. Kutoka 12. Haya. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni senemi na mkutano wa wote wa Israeli.
Yeah.
Mkawaambie siku ya 10 ya mwezi.
Kwa lugha nyingine ni kwamba yani huu ndio utakuwa ndio mwanzo wa kuzinduliwa kwa taifa jipya la Israeli.
Okay.
Linatoka sasa utumwani. Yaani hii ni siku ya kutoka utumwani kuwa taifa huru. Kutoka nani, Disemba ngapi? Disemba 9.
9.
Hii ndio anasema hii itakuwa huu mwezi ndio, yani mwaka unaanzia hapa wa utaifa wenu.
Okay.
Sasa maelekezo, twende 13 na 14.
Sasa 13 na 14. 13 na 14, 13. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana. Mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele.
Pasaka.
Pasaka.
Sasa wakapewa maelekezo. Ungetazamia hii siku ambapo wanaenda kutolewa utumwani, singeweza kupewa, jamani, andaeni basi mabegi yenu vizuri, andaeni na tunaanza safari.
Tunaanza safari.
Hapa ni safari ya namna ambavyo wanatakiwa kujilinda au kupokea ulinzi wa Mungu ili waweze kuepa pigo hili ambalo linaenda kuanguka juu ya Wamisri na Waisraeli ambao hawajamsikia Mungu, ambaye amejidhihirisha kwa mapigo yote hayo.
Na
Yaani hapa Mungu alikuwa anahitaji usikivu. Haijalishi wewe ni Misri au Mwisraeli.
Au Mwisraeli
Fuata maelekezo, vigezo na masharti kufanya.
kuzingatiwa.
Ulitakiwa muandae mwana-kondoo kila familia. Kama familia ndogo mnaweza mkashare.
Mnaweza mkashare.
Alafu
Mnachinja.
mnamchinja, alafu lingine chukulia kama umesoma mpaka 20, 1 mpaka 20, yeah, okay.
Damu.
Chukulia kama umeshasoma, hata kama sio leo, lakini chukulia kama umeshasoma. Unatakiwa ufanye nini?
Uchinje, uchukue damu, pake kwenye mimo.
Sawa. Miimo. Miimo unamaanisha huku pembeni ya mlango na hapa juu.
Na hapa juu. Na
Alafu mnamla mkiwa mmekaa au mmesimama, mmeshika fimbo.
mkiwa umesimama umeshika fimbo.
Alafu baadaye maelekezo yakaongezwa baadaye na wazee wakawa wanakunywa. Lakini okay. Hilo lilikuwepo katika Musa. Mkate unakula Unausubiri ubeki kwanza,
Mkate unao nani, unleavened bread.
yaani haujawekwa hamira.
Amira ndio.
Ha?
Mm.
Alafu baadaye wakaongeza okay, imo pia mboga ya uchungu, ikiashiria uchungu wa mateso au utumwa waliokuwa nao, lakini wanakula ya mwisho sasa.
Mm. Mm.
Haya, Mungu anasema mstari wa 10 na ngapi pale tumesema 14 pale anasema 13, atakapoona ile damu, na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu.
Mm.
Na hapo ndipo neno la Kiswahili linaloitwa Passover linaitwa. Anasema nita pass over, yani damu itakuwa ni kama ni eneo la lisilopaswa kuguswa la ulinzi.
Tawaruku.
Malaika wa Bwana akipita au Bwana akipita, maana hii lugha malaika wa Bwana akipita au Bwana mwenyewe akipita tushaanza kuizoea tangu Kutoka sura ya 4. Huyo huyo anaita mimi ni Mungu wa Israeli au Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Mhm. Huyo huyo malaika wa Bwana.
Lakini huyo mwandishi anasema malaika wa Bwana alitokea kwenye kile kijiti akiongea hayo, akijitambulisha hivyo.
Mm.
Kwa hiyo hii lugha tunaifahamu. Sasa anasema nitapita.
Mm.
Baadaye anasema of course atakwambia mharibu anaye the destroyer, mharibu,
The destroyer, mharibu.
mharibifu. Tungesema japo translation is
Mharibifu ni anayeharibu.
anayeharibu. Mharibifu atapita, lakini translation zetu za Kiswahili inasema mharibu, mwarabu, mharibu, achana na.
Mharibu.
Sasa atakapoiona ile damu ni kama zuio.
Mm. Hapo usipaguse.
Anasema translation inasema atapita.
Mhm.
Sasa somo kesho tutaangalia vizuri hilo neno Pasaka. Kwa sasa hivi tuseme hivi, hilo neno Passover tutaliangalia vizuri katika Kiebrania chake.
Mhm. Mm.
Lakini mpaka sasa hivi wewe huoni rehema ya Mungu hapa?
Naona rehema ya Mungu.
Ghadhabu na rehema eti.
Ghadhabu na rehema. Sababu angesema tu kwamba mimi nina hasira na wana wa Misri, nitawapiga wote. Lakini hapa anaangalia akijitokeza hata mmoja atakayemtii, atakayefuata maagizo yake, anapona.
Sasa mimi nilivyoiona hapa iko hivi, hata leo hii
Mm.
Mungu asema ametoa mwanao wa pekee Yesu Kristo kama mwana-kondoo wa Mungu aichukua dhambi ya ulimwengu.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Yaani kinachotokea hapo ni kwamba ghadhabu ya Mungu haiepukiki, kwa kuwa Mungu ni Mungu wa haki, na jibu la Mungu wa haki kwa dhambi ni ghadhabu.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Haichekei, ni ghadhabu.
Haina utani.
Sasa mwenye dhambi, kuna dhambi na mwenye dhambi. Mwenye dhambi ni yule ambaye alishirikiana na uovu au na dhambi, kutenda dhambi.
Dhambi. Mm.
Unajua, ukitenda dhambi unakuwa ni sehemu ya dhambi, kwa sababu unakuwa mtumwa wa dhambi, si ndivyo?
Yeah. Mm.
Ehe. Kwa hiyo Mungu lakini hana ugomvi na wewe.
Ila ana ugomvi na dhambi.
Unajua Mungu alikuwa hana ugomvi na Wamisri na hata Farao pasi.
Mm-hmm.
Somo lililopita alikuwa anasema alikuwa anaiadhibu miungu ya Misri.
Mm-hmm.
Miungu tungeweza kusema ndio dhambi yenyewe, yenyewe ndio sababishi ya watu kutenda dhambi.
Dhambi.
Ghadhabu lakini lazima ije, inakuja sio tu kwa bosi na mawakala wake, maana wote wameleta uharibifu wa kuwashikilia watu wa Mungu mashakani.
Wameshirikiana.
Na jibu la Mungu la haki ni kwamba hawa lazima waondoke, waondoke kwenye reli, waondoke hapo ili watoto wa Mungu wapite, watoke. Kweli si kweli?
Kweli.
Sasa haki ya Mungu inasema kwa kuwa ninyi mlishawishiwa na hii miungu au na dhambi kufanya hayo mambo,
Mm. Mm. Mm-hmm.
mimi nawapatia nafasi ya pili,
Mm.
nawapa damu.
Mm-hmm.
Mkikubali hii nafasi ya mwisho kwamba mimi sitawaunganisha na dhambi ambayo inastahili ghadhabu yangu, mtakuwa mmepona.
Mm. Mm. Mm.
Lakini msipokubali, mkadharau damu, ghadhabu inapokuja kuangukia dhambi, inapokuja kuangukia miungu, na ninyi mmo.
Mm-hmm. Na nyie mmeshiriki.
Sasa Haya maagizo nadhani yalitolewa kwa Wamisri tu,
Kwa yeyote
au Waisraeli wenyewe kwanza walishaanza kunungunika, hawajatenda dhambi.
wametenda.
Nao walikuwa watumishi tu wa Misri na hiyo miungu, Unajua walikuwa wanaiamini pia hiyo miungu. Utaona huko hata huko mbele wanamsumbua Musa, wanasema tutafute Mungu mwingine tunani.
Tunataka kuabudu.
Kwa hiyo huu ulikuwa ni wokovu, au ni sio tu ishara, lakini ilikuwa ndio njia yenyewe ya kuokoa watu. Mungu alitaka watu ambao watakubaliana na yeye. Unajua, sorry, ukitaka kuokolewa ni lazima utii. Na unajua unatii nini? Sio sheria kusema usizini, usiibe, usiue, sijui nini. Unadhani Mungu anauliza hivi? Mungu anasema kuna njia ya wokovu nimetoa hapa. Wewe ni mwenye dhambi tayari na unastahili ghadhabu. Utachinja mwana-kondoo kwa wana wa Israeli na wa Misri pale, au leo hii utapokea mwana-kondoo wangu aliyechinjwa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Kwa hiyo ukitii, huo unaitwa utii wa imani. Umemwamini Mungu kwamba ana haki ya kuadhibu dhambi ambazo na wewe ulishiriki kuzitenda, hata kama ulisababishiwa ukupenda. Kuna mtu mwingine anasema mimi sikupenda hii hali, mimi sikuipenda, lakini sasa umepewa fursa ya kuepa ghadhabu. Maana hata kama ukutenda kwa kutokupenda, si ulitenda dhambi.
Ulitenda
Kwa hiyo damu imetolewa, ilitolewa kwa wana wa Israeli, kwa Misri, waonyeshe utii, waokolewe. Leo hii damu imetolewa, ni nafasi ya kuonyesha utii kwa Mungu kwamba anastahili kuadhibu na sisi hatustahili kupona, lakini aturehemu.
rehema.
Mungu analeta ulinzi, ndio hiyo damu.
Amina.
Unamuelewa Mungu katika picha hiyo ya ghadhabu na rehema hapo?
Namuelewa.
Unampenda?
Nampenda Mungu.
Kuna lolote zuri ambalo ungependa kumshuhudia ukweli huu labda maishani mwako au katika maisha yetu haya, Mungu kutoa nafasi
Na yani ni somo tu la leo. Mungu ana shida na dhambi. Hana shida na mtu. Dhambi. Lakini sisi tunajikuta tupo kwenye shida tunaposhiriki ile dhambi.
ile dhambi
Kwa hiyo ukishiriki dhambi, hukumu haukwepeki.
haikwepeki tena wakati damu imetolewa tena. Njia ya kukwepa ipo.
Njia ya kukwepa ipo, lakini hukumu lazima.
Yaani Mungu lazima haki yake, ghadhabu yake lazima iwake kwa dhambi, kwa sababu dhambi ni mbaya, si ndio?
Adili na dhambi. Lazima Dhambi ni mbaya, ndio maana yangu.
Si ni ukatili maana yake si.
Lakini sisi una golden chance, una nafasi ya kukwepa ghadhabu unapokataa kushiriki dhambi. Hicho ndicho kipata.
Rafiki yangu, sijui yale mapigo, yale mapito uliopitia yaliamsha uchungu ndani yako au kilio cha kutafuta rehema. Mungu, epusha, epusha, komesha mabaya haya. Bahati nzuri ni kwamba ombi limejibiwa. Mungu ametoa mwana wake wa pekee kama mwana kondoo, amemwaga damu. Haijalishi tulikuwa na majipu kiasi gani, tulipitia mabaya kiasi gani shambani, town, tulipitia mangapi, ili tu Mungu kutuambia kwamba hiyo njia sio sahihi.
Giza
Haijalishi. Leo hii tukikimbilia kwa damu ya Yesu, yamekwisha. Na Mungu hana kinyongo, hana kinyongo, ili mradi umejificha katika damu ya Yesu.
hana kinyongo.
Karibu tujifiche katika damu ya Yesu. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa neno hili. Mtoto wako ameitikia wito huu, anataka umfunike na damu ya Yesu. Haya mapigo yakome, ukaidi ukakome, na moyo wa shukrani na rehema kwa damu ya Yesu ukaendelee kuchangamka katika utii na uaminifu. Achilia neema yako sasa, vunja mioyo ya kiburi, patie kuchukia mabaya na kukimbilia yaliyo mema, na ndio wokovu wetu. Ndivyo tunavyoomba kwa jina la Yesu, amen.
Basi rafiki yetu, mtazamaji wetu, hapo ndipo tumefika mwisho kwa siku hii ya leo.
Tunakukaribisha tena siku ya kesho ambapo tuna somo tena zuri, somo linaloendelea kusema Pasaka, lakini kwa sasa hivi kwa msamiati anaita Pesach.
Sasa tutakuwa Ibrania hapa.
Pesach. Sasa kesho ujiandae rafiki yangu.
Amen.
Karibu sana, mwenyeji wako nilikuwa mimi Geoffrey Omondi.
Nami Enos Mwakalindile.
Tunaendelea kukuhimiza kushare na rafiki. Kama una jambo ucomment hapo, na hata maswali usihofu, tupo tayari kwa ajili ya kushirikiana.
Kabisa, kabisa. Amen.
Basi Mungu akubariki, tukutane tena siku nyingine.
Amen.
Amen.